Yes, bana mtazamaji wa Cawabe Sports, tuko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Ambokile anakwenda kutupitisha katika masuala haya. Ngoja tumsikilize ana yapi ya kutujuza, hususan ni mechi za Young Africans pamoja na Simba Sports kunako ligi kuu, ambapo ni mechi ambazo zimejipanga tarehe 1 na tarehe 2. Lakini kabla ya huko tuanzie na michezo ya juzi ambapo Simba alicheza na Kilimanjaro Wonders, Young Africans alicheza na Copco United. Tukianza na Young Africans, mchezo ule ni mchezo ambao ulitoa magoli mengi. Ukitizama Young Africans ambayo inacheza klabu bingwa na Young Africans ya ligi kuu, kuna utofauti gani ambao labda umeweza kuuona pale?
Kwanza mechi ya Young Africans, mimi kama Ambokile chuma cha Mjerumani siwezi nikasema kwamba kuna haja ya wanachama wa Young Africans kujisikia fahari kubwa sana kwamba wameshinda goli 5, kwa sababu yes, ni kwa mujibu wa utaratibu wa mashindano lazima ukutane na timu zile, lakini haimaanishi kwamba ilikuwa ni kipimo sahihi kwa Young Africans. Young Africans kwenye ile mechi nilitegemea kuona ni kuweza kumtandika ile mtoto mkanye mwanao asijipendekeze tena, walau hata kwenye 10 zilikuwa zinatosha, kwa sababu Yanga angalia licha ya kushinda goli 5 lakini amekosa nafasi ngapi?
Kama goli ngapi?
Nitegemea wachezaji kuondoka na mpira, kwa sababu cha kwanza una advantage ya washabiki kuwepo uwanjani wa kwako kwa wingi, lakini pia na ubora wa kikosi chako.
Ndio.
Inakuwaje unafurukuta kwenye ile mechi kwa mbinde kuliko kipindi cha kwanza goli 1? Ni kweli imetokea, inaweza katokea katika mchezo, lakini sio kwa mshindani kama Copco. Timu kama hizi za kuzitandika nyingi nyingi haswa, sasa ni timu za kuweka rekodi, kila mmoja aondoke na boli.
Lakini goli 5 ni nyingi sana.
Sambamba na hilo nakubali, ndio maana nasema licha kuwa ni goli nyingi, lakini bado hakikuwa kipimo sahihi kwa mtu yoyote kujisikia fahari kwamba tumemwangamiza mtu goli nyingi. Kipimo cha Young Africans ni Azam na timu za ligi kuu nyingine, Simba. Na ndio maana leo hii wana Simba wana furaha kubwa sana, amini wana Yanga. Ndio maana leo hii wana Yanga wana furaha kubwa sana ya goli 5 kwa Simba kuliko za Copco. Wao ni kama tofauti hiyo.
Ipo.
Unataka kuniambia kuna mwana Yanga wote ambaye anatamba kuhusiana na goli ambazo ameshinda juzi? Lakini mpaka dakika hii mmoja kati ya Young Africans hata kama ikitokea imeporomoka, Young Africans wamefungwa, wameondoshwa kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio?
Ndio.
Lakini fahari yao kubwa ni kuifunga Simba goli 5, na ndicho ambacho wanachokiposti muda wote. Umenipata vizuri? Kwa kwenye mechi ya juzi haikuwa kipimo sahihi kwa Young Africans.
Hapo hapo kwamba Young Africans wanajipoza na 5 za Simba.
Fahari ya Young Africans wao kujipoza kwao ni kuifunga Simba goli 5, si ndio?
Ndio.
5-1. Yaani bandika bandua ni moja kati ya ushindi ambao Young Africans wameutangaza popote na wakaweka hadi mabango na wakapiga hela. Na wapongeza katika eneo hilo.
Ndio.
Yes, lakini kwa mechi ya juzi ilikuwa ni ya kawaida sana. Nilitegemea mechi kama ile, mtu kama Dube ni muda wake wa kuthibitisha ubora aliokuwa nao. Kumbuka chuma cha Mjerumani nimekuwa nikisema siku zote kwamba Prince Mpumelelo Dube hakudeserve kuwa striker nambari 1 wa kikosi cha Young Africans.
Kwa maana ya kwamba Dube ni mchezaji wa kawaida.
Wa kawaida sana. Dube ni wa kawaida sana. Dube ndio kina Nchimbi hao. Hizi ndio makaliba yake kina Nchimbi. She Dube ana kitu gani pale? Dube ni mshambuliaji wa kawaida sana Dube. Hawa ndio kina Nchimbi hao.
Wapo ambao wachambuzi wanasema wanamuona Dube akifikisha hata goli 20 msimu huu.
Wapi anafikisha 20 wapi bwana wewe? Mechi ngapi zimechezwa mpaka dakika hii? Katika mechi zote ambazo Young Africans imecheza 15 kama sikosea, ameshinda goli 2 tu. Si ndio?
Za ligi kuu.
Kwenye mechi 2 za ligi kuu ndo amekwenda kuscore. Kuna maajabu ya strike up. Kwa timu kama Yanga unakosa magoli namna ile, maana yake quality yako, daraja lako ni dogo vibaya mno. Hawa ndio kina Nchimbi waliochangamka. Mimi ninachokwambia.
Wala kuniambia Yanga walimsajili kwa mashindano, wamemchukua Faisal na sisi tumchukue huyu.
Na sio kwa mashindano, ilikuwa ni mihemko ya bila utaratibu maalum kwa mahitaji ya timu. Uweze ukaachana na top scorer ambaye amefanya makubwa barani Afrika kwenye kikosi Young Africans, si ndio? Then unakwenda kufanya usajili wa mchezaji wa kawaida kabisa ambaye ana homa za vipindi. Dube ni mshambuliaji ambaye ana homa za vipindi, magoli yake ni mepesi kabisa. Mimi ninachowaambia, kwani ana goli ngapi mpaka dakika hii?
Kwa maana mpaka atafuniwe.
Ndio ninachokimaanisha mimi sasa. Umenipata vizuri?
Ndio.
Ndicho ninachokimaanisha mimi. Kwamba ni mshambuliaji wa mechi za kawaida. Mechi za kawaida.
Dube huyo.
Yes. Mimi ninachokwambia za kawaida. Tena kitokana na fluku. Kwani huko alikotoka Azam kafanya nini? Unataka kuniambia Azam inajivunia Dube ametupa kikombe cha ligi kuu? Kwani Azam ina wachezaji wa kawaida ile timu?
Inao wazuri wengi.
Sasa kumbe nini? Dube kafanya nini? Zaidi ya kulelewa kama mtoto akaenda kuifanyia uhuni Azam FC.
Lakini kaisaidia kwenye mechi kadhaa ngumu dhidi ya Simba.
Amesaidia kuisaidia timu, nataka timu ilete kikombe.
Mastreka ambao wamefanya makubwa kufanya vizuri hapa wanahesabika.
Ndio.
Sawa, kuna mtu bado. Ewa, wewe kuuliza Chama kaifanya nini Simba watakwambia. Amechukua vikombe, kaipeleka robo finali, kafanya maamuzi magumu. Ukiwauliza Young Africans Azizi kafanya maamuzi magumu. Si ndio? Haya, leo nakuja kusema kina Dube. Alafu anatoka mtu from neo chochoroni huko anasema oh, Dube anahitaji apate muda. Kwani Dube ni mara ya kwanza kucheza ligi? Mbona kina Ateba wanafunga?
Ndio.
Mbona kina Jincha leo wanafunga? Jibril Sila mechi yake ya kwanza kubwa na Yanga anawapasua. Na sio mara moja, ni mwendelezo.
Basi tuame hapo turejee kwa upande wa Simba Sports katika mchezo wao dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Ni mchezo ambao ulikuwa na magoli mengi kweli kweli kama ambavyo umeona, lakini inaonekana kama Simba amejipata kwa sababu wanabadilisha kikosi kwa asilimia kubwa, lakini bado wanacheza kwa staili ile ile.
Naweza nikasema mechi ya Simba na Kilimanjaro, licha kuwa kocha Fadlu Davids master huyu ambaye alibadilisha sana kikosi, lakini moja kati ya mechi ambayo kila shabiki alikuwa ana enjoy kuitazama.
Ndio.
Kwa nini? Kikosi kimebadilika, lakini kina bonge mmoja la muunganiko. Wamecheza na kikosi cha kawaida, lakini hakuna mwanachama au shabiki wa Simba ambaye kwenye ile mechi ambaye alikuwa anaitazama aidha kwenye TV au uwanjani alikereka. Kwanza dakika ya kwanza unaona ni timu ambayo namna inavyotengeneza mashambulizi mpaka kwenda kukamilisha shambulizi una enjoy. Tofauti na vile ambavyo Young Africans ilivyokuwa ikicheza na kikosi cha Copco. Unaona kabisa Yanga ilikuwa ikijitafuta kweli kweli. Baada ya kufanyika sabu kipindi cha pili ndio magoli yakaanza kuonekana. Si ndio? Maana yake nini?
Unataka uniambie?
Coordination ya kikosi cha pili cha Young Africans iko chini mpaka walete wachezaji wengine ambao wanafahamiana kwenye chemistry ya kucheza. Si ndio? Au kwenye partnership ya kucheza ndio unakuja kuona kupata kitu. Lakini utofauti wa kikosi namba 2 cha Simba ambacho ukiangalia kwa asilimia kubwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini tazama ambavyo alivyokuwa akicheza dhidi ya kikosi cha Kilimanjaro, unaona kabisa kuna coordination au muunganiko wa kucheza kitimu.
Ndio.
Ndio maana kwambiaje, hakuna mwanachama wa Simba ambaye alikereka kwenye ile game. Maana yake nini? Muunganiko wa kucheza kitimu wa Simba ulikuwa wako bora zaidi kikosi namba 2 kuliko Young Africans.
Unataka kuniambia Young Africans hawana kikosi kipana?
Hapana, wana wachezaji ambao ni bora, lakini issue ni kuwaunganisha. Lakini sio kwamba hawana kikosi kipana.
Kuwaunganisha kwa namna gani hapo?
Kuwaunganisha kucheza kitimu kama vile ambavyo Simba ulikuwa unaona una enjoy kuwaona wakicheza. Ni kikosi cha pili lakini kina muunganiko wa kucheza. Yanga ni kikosi cha pili ambacho kimecheza lakini kwa kinataabika mno katika kuweza kuandaa mashambulizi na kwenda kumaliza shambulizi. Na ndio maana kikashinda kwa mbinde kipindi cha kwanza. Hakuna aliyeteseka wa Copco yoyote kipindi cha kwanza. Cha pili, baada ya kuingia wachezaji ambao wanafahamiana hata katika mikimbio, wana muunganiko wa kucheza pamoja, ndio wale jamaa wakaanza kuteseka. Lakini je, nakuuliza hata wewe ambao umefuatilia mechi ya Simba, kipindi cha kwanza mtu kafa ngapi? Dakika ya kwanza mtu kaenda kupasuka. Angalia shambulizi linavyotengenezwa mpaka linavyokwenda kukamilika. Maana yake ni muunganiko. Kushinda kwa muunganiko kunaonekana. Pasi ya kwanza mpaka ya mwisho. Nakupa mfano. Yanga ambayo ilifunga Simba goli 1-0.
Ndio.
Muunganiko, nazungumzia Simba na Yanga. Muunganiko na ubora kwa Young Africans. Goli la Max Mpia Nzengeli zilipigwa pasi ngapi?
Zaidi ya 14 pale.
Umenipata hicho kitu? Kwa kama timu haina muunganiko bora, kupata setup ya lile goli ni kazi kupata. Umenipata vyema ninachosema? Kwa ndicho ambacho ninachojaribu kutofautisha.
Nimekuelewa.
Yes.
Okay, kwa maana ya kwamba sasa hivi Simba ni bora zaidi kuliko Young Africans.
Yanga naweza nikasema Simba Sports Club ni timu ya kuogopeka sasa hivi ligi kuu soka Tanzania bara. Unabisha au unakataa, inaongoza ligi. Unabisha unakataa, imeongoza kundi la Confederation. Unanielewa ninachosema sijui?
Mimi nakuelewa.
Yaani Simba ni ya moto kuanzia timu ya wanaume inaongoza ligi kuu, imeongoza kundi Confederation, timu ya wanawake gusa unase.
Ndio.
Maanake ni timu ambayo imejitafuta, imejipata. Ukijichanganya ubaya ubwela.
Simba ya moto.
Ni ya moto sana.
E bana, tulimuona msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally katika mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Ally Kamwe haonekani katika mechi kama hizi, ni ndogo kuonekana kwa Ahmed Ally, haoni kama anajidhalilisha fulani hivi.
Sasa utakuwa mtu wa ajabu ukisema Maalim Ahmed Ally anajifedhehesha kuonekana kwenye hizi mechi ndogo. Kwani ambaye alikuwa anacheza pale ni Kagera Sugar?
Ni Simba.
Sasa yeye ni afisa habari wa timu gani? Si Simba?
Ndio.
Anajifedhehesha vipi? Ni sehemu ya majukumu ya kazi yake. Hawa wanaozungumza ni watu wa hovyo kabisa.
Ndio.
Mimi ninampongeza kuwa bumper to bumper na timu yake kwa sababu yeye ndio afisa habari wa ile timu. Unataka kae naye wapi? Akakae chumbani? Haiwezekani. Yupo kwa mujibu wa majukumu yake.
Kwa hiyo kuwepo kwenye mechi ni fedhea. Jamani, mpira tunaupeleka wapi? Na hii shida ya kuwahoji watu wa ovyo nyewe online. Amini nacho kwamba uwezo kama mtu anazungumza upuzi tu kila siku. Yaani Ahmed Ally kuwa kwenye mechi dhidi ya Kilimanjaro ni majukumu ya kawaida. Haya ingetolewa Simba. Yaani Simba imeondolewa. Unasemaje? Utasema imeondolewa Mtibwa Sugar. Utasema imeondolewa Simba Sports Club. Mtamfuata nani? Si Ahmed Ally?
Ndio.
Sasa na aliyesema kauli ya ovyo kama hii, watu wengine ni wa kuwapuuza kabisa. Labda kwa sababu natafuta content. Lakini kiuhalisia ni ujinga kabisa. Uwezo ukazungumza mambo kama haya.
Ndio.
Ally Kamwe hayupo, kila mmoja anajua amekwenda wapi, si ndio? Sasa leo kuna haja kukompea vitu vya ovyo namna hii? Kwamba Ahmed Ally hakudeserve, kwa hiyo taka akasemee timu gani? Ahmed Ally ni afisa habari wa Simba. Popote Simba ambapo ilipo, kama na nafasi au majukumu mengine amegawana, lazima awepo.
Ndio.
Ni majukumu yake. Ahmed Ally asemei klabu nyingine zaidi ya Simba. Au kuna timu nyingine anasemea?
Hakuna.
Au nyewe bado mnajua anafanya kazi ya Azam TV? Labda pengine, lakini mimi naungana naye Ahmed Ally katika hiki ambacho anachokifanya, timu ilipo, maana yake yeye ndio msemaji.
Ndio.
Na ukitaka uone, ngoja niwaambie kitu kimoja, waandishi ambao wametoka vioni saizi wengi ni wahovyo kweli kweli. Mechi imemalizika, unamfuata waziri mkuu, unamfuata naibu waziri, unamfuata GSM, na ndio maana GSM lazima mjiongeze. GSM yeye sio kocha, unakwenda kumhoji GSM, amewahi kujibu jambo gani zaidi kusema Yanga bingwa? Anajua yeye sio kocha, unamuhojije? Yeye sio mchambuzi wa soka, unamhoji, unaonyaje mechi ya leo? Sije anakwambia Yanga bingwa. Ujiongeze tu mwandishi. Umekaa kabisa na kamera yako. Serious kabisa. Leo nitawapasua. Yes, haiwezekani. Yaani sio kila mtu akumhoji tu masuala ya kiufundi, hapana.
Kweli.
At least kama angekuwa ni mchambuzi wa soka. Ndio maana kuna wachambuzi wa siasa, kuna mwanasiasa. Kuna mwingine ni mchambuzi wa siasa lakini sio mwanasiasa. Nenda kamhoji. Kuna mwingine ni mtaalamu wa uchumi lakini sio mtu wa uchumi. Kwa maana kwamba anafanya biashara lakini process za uchumi anazijua. Si ndio? Sasa wewe leo unakwenda kumhoji naibu waziri wa michezo. Mechi ya Yanga umeionaje? Tuambie mtazamo wako. Hivi mwana FA yeye kocha? Kweli waandishi ndio uko fikia huko. Maana yake kama mjiambia na mtu yeyote, mimi naambia na kipande na kitaka hiki nikione kinaenda. Mimi ninachokwambia.
Sawa, sawa.
Yes, na kununa anune, mwenye maswali anifuate, mimi ndo mwandishi nipo.
Sawa, tuhame hapo kidogo.
Lete, unakimbia wapi?
Kwenye mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Tunaona mchezo wa kwanza Young Africans alitengeneza nafasi nyingi, lakini kulikuwa kuna uzito fulani kupata matokeo.
Yeah.
Prince Dube akiwa anakosa nafasi kadha wa kadha. Wanakuja kurejeana tena. Huo ni mchezo wa aina gani?
Yes, naiona ni mechi ambayo ni bora, yenye ushindani, lakini quality inakwenda kuamua, kwa maana kwamba ubora wa Young Africans waliokuwa nao unathibitisha wazi kukupa 80% ya Young Africans kuweza kushinda katika huo mchezo. Sioni Young Africans kwenda kuteseka. Labda iamue kunifedhehesha chuma cha Mjerumani, lakini kiuhalisia ninavyoona quality ya wachezaji wa Kagera Sugar, I say ni ngumu kuweza kushinda mbele ya Young Africans ambayo licha ya kuwa imeondoshwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa. Mashindano ya ligi ya mabingwa ni magumu kuliko ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio.
Ni ukweli usiopingika. Intensity ya kule tofauti na huku. Ubora wa kule tofauti na huku.
Sio kwamba Young Africans hawajajipata katika maeneo hayo.
Kwa maana kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans alifanya mistake kubwa tu kuanzia kwenye usajili na namna ambavyo katika kufanya maamuzi yao ya kuachana kocha Miguel Gamondi bila sababu ya msingi.
Yes, kufanya vizuri katika klabu bingwa.
Umenipata vyema ninachosema?
Ndio.
Maana Young Africans imekwenda kuanza maisha mengine mapya. Katika kila safari yako ili ufanikiwe lazima uwe na mtu ambaye ana uzoefu, akupe njia. Kumbuka Young Africans management wao wana uzoefu, lakini sio kwenye pitch, kwa maana kwamba kuwa na kiongozi ambaye mwenye uzoefu na kipaji cha kutambua game hii niichezeje. Ndio shida ambayo imekuja kuamua kwa kocha Ramovic. Kwamba alikuwa ni kocha ambaye hajui sasa hawa wapinzani wameamua kukaa kwenye nafasi ambazo sisi tunazitafuta, tufanyaje?
Kwa jinsi ambavyo Young Africans wanapambania ubingwa, kwa maana wao ndio defending champions, alama moja mbele ya mpinzani wao Simba Sports Club. Kuelekea katika huu mchezo, Kagera Sugar wajiandae kwa staili gani?
Yeah, wajiandae kwa pressure kubwa sana kwa sababu naona kabisa hii gusa achia twende kwao ambayo kwa hivi sasa ni Mwenge na mikoani. Wajipange nayo sana wapinzani ambao wanaokwenda kukutana na Young Africans. Ninaona kabisa Kagera Sugar itakuwa na wakati mgumu vibaya mno wa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi dhidi ya Young Africans hapo KMC. Naona kabisa ni mechi ngumu. Na ndio maana hata katika mechi iliyopita dhidi ya hawa Copco, rotation ile ilikuwa ni akili ya kazi ile. Watu kwa hawajaelewa tu. Ile ni akili ya kazi. Kuna mechi serious za ligi kuu. Kumbuka Young Africans, moja kati ya kibarua kizito ambacho walichokuwa nacho ni kuijibu Simba Sports Club kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo kama wao walivyochukua.
Ndio.
Sawa, kumbuka Simba amechukua ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga na mara 3 kwa hivi sasa. Sasa ili wachukue ubingwa huu, maana yake inabidi washinde mechi dhidi ya Kagera Sugar ili kuwapa pressure Simba ambao wako away dhidi ya Tabora United. Sasa ni mechi ambayo inahitaji mahesabu makubwa zaidi, na ni mechi ambayo kama Yanga itakaa na watu wa kuamua game mapema, ndio muda wa kina Dube wa kuuona sasa, lakini vinginevyo itakuwa ni yale yale.
Ndio.
Yes.
Okay, tuame hapo turejee kwa upande wa mechi ya Simba Sports dhidi ya Tabora United. Hii ni mechi ambayo watu wanazungumza kwa ugumu kwa sababu ya kile ambacho Tabora walikifanya dhidi ya Young Africans na dhidi ya Azam. Hiyo minong'ono ya kwamba Tabora kaifunga Yanga ataifunga Simba, wewe unaichukulia kwa staili ipi?
Naweza nikasema approach ni tofauti kulingana na timu namna ambavyo zote zinavyocheza. Approach ambayo kocha Tabora aliingia nayo kwenye mechi dhidi ya Yanga naona kabisa inakwenda kuwa tofauti na dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na moja kati ya kitu ambacho natamani niwaambie wana Tabora kwamba hii mechi ni ngumu sana kwa Tabora.
Dhidi ya Simba.
Mimi ninachowaambia,
msemaji wao anaiona nyepesi kabisa.
Hii mechi ni ngumu sana kwa Tabora United. Na ndio maana mzigo ambao walitengewa dhidi ya Young Africans milioni 20 ni tofauti na huu. Huku amewekewa milioni 50 wakifunga Simba Sports Club. Maana yake nini? Ni ubora wa Simba unapeleka pressure hadi kwa management. Kwa maana kwamba kuweza kusukumwa kuongeza 30 milioni nyingine kutoka 20 ambazo zilitoka kwa Young Africans. Kwa pressure ya kwanza ni kwenye mzigo. Pressure ya pili ni ubora wa Simba Sports Club. Na hakuna kitu cha hatari unapokutana na Simba Sports Club hii. Unapokutana na wachezaji watatu wenye ubora wa mapambano.
Nani na nani huyo?
Kuna mtu anaitwa Ateba. Yule Ateba wa kuchungwa yule. Kuna mtu anaitwa Kibu.
Kibu Dennis Prosper.
Kuna mtu anaitwa Nabii Elia Mpanzu. Hawa watu watatu hao kama watakuwa wako fresh kwenye mechi hata dhidi ya Young Africans, sitaki kesi. Mimi ninachowaambia sitaki kesi.
Unamaanisha nini hapa Ambokile?
Namaanisha Tabora wakamakinike sana na hawa watu. Hawa watu wanakimbia, hawa watu wana nguvu, hawa watu kwa pokonya mpira wafanye kazi. Kwani Simba nafiki kuongoza kundi Confederation kwa sababu gani? Hawa watu hao. Hawa watu hatari. Wale Waarabu CS Constantine walichokipata Benjamin Mkapa ni kutokana na hawa watu.
Ndio.
Ubora wale waliokuwa nao wa mapambano. Sasa je, Tabora huo mziki wataweza kuuhimili? Na mimi nakaa kwa kutulia nione, lakini kiuhalisia ni mechi ambayo ngumu sana kwa Tabora United. Cha kwanza kinachokwenda kuwagharimu Tabora kama wasipokuwa makini ni kuichukulia poa Simba.
Ndio.
Maanake hii Simba ukiangalia tangu inaanza msimu huu, timu nyingi sasa zinachukulia Simba.
Wanajitafuta.
Wanacheza kawaida hawa bwana, wanatengeza kikosi, tengeza kikosi. Tengeza kikosi, tengeza kikosi. Mwisho wa siku unakuwa hauna tofauti na mtu ambaye ameingia kwenye mchongoma afu uko tumbo wazi. Miba na kuchomaje hapo? Yaani unakimbilia kwenye mchongoma afu Tumbo liko wazi inakuwaje?
Tumbo liko wazi.
Ndio Simba Sports Club. She, hii Simba hii Simba.
Tabora United wameshinda mechi 7 mfululizo she.
Na nani sasa? Sikiliza, umemfunga nani? Waifunge Simba hapo sasa. Mimi ndio maana nawaambia mapema hapa. Kama Tabora wasipokuwa na umakini kwenye hii mechi, sitaki kesi hii mechi. Naziona hata tatu hapa.
3-0.
Wasipokuwa makini Tabora United, wasipokuwa makini kwa mbinde mbinde, watachukua hata tatu.
Ndio.
Amini ninachokuambia. Lakini Simba kama kweli watacheza kwa ubora wa ule waliokuwa nao, Tabora achomoki pale. She, nchi hii kocha hatari ni Fadlu Davids. Kocha hatari vibaya mno.
Hakuna kocha mwingine zaidi ya Fadlu.
Fadlu ndio maana anaongoza ligi kuu. Au nakataa na hilo?
Kwa alama moja.
Na huyu kocha huyu kocha Fadlu Davids, huyu kocha.
Ndio.
Kama mambo yakimnyokea wakikutana hivi mpaka na Simba na Yanga. Naona kibarua cha kocha wa Young Africans kiko rehani.
Mtu anaweza kapigwa 5 hapo.
Ah, sio 5. Simba na Yanga mpaka ufungwe 5. Wewe ukifungwa hata moja tu.
Moja tu.
Umefungwaje na timu inayojengwa shehe? Unafungwaje na timu inayojengwa? Kwa hawa Simba hawa waone hivi hivi. Yaani kama wana mpango fulani hivi. Wanipata vizuri? Ushakutana na mtu ambaye kama anaokota makopo vile, si ndio?
Ndio.
Bwana jamaa anaokota makopo kumbe usalama. Walipata vizuri wanasema. Yaani Simba kama ule usalama ambao umemchukulia poa kama anaokota makopo kumbe usalama. Anasoma tu, mnazungumza nini?
Kwa hiyo ninachoweza kusema, huyu kocha Fadlu Davids kama upepo wake ukienda namna hii, Simba na Yanga, Yanga akichukua mzinga Ramovic kwa hili. Amini ninachokwambia. Yule Yanga sasa unamsubiri kwenye kodro sasa hivi.
Lakini ukitazama Yanga Afrika inavyocheza na Simba, wewe asilimia kubwa unampa nani kama ikitokea wamekutana kwenye dabi?
Kwenye dabi. Kwenye dabi kwa asilimia kubwa naipa Simba kwa asilimia 60, Yanga nawapa 40.
Yanga anakufa kwa maana hiyo.
Yeah, kwenye mechi ya Simba na Yanga ijayo, Simba naipa asilimia 60 ya ushindi, Yanga naipa asilimia 40.
Sawa, kuna wale wanaosema kwamba hizi milioni 50 zinazoahidiwa mara nyingi zinakuwaga zinatokeaga upande wa pili. Pamoja na kwamba wanasema ni mdhamini, lakini wanasemaga kuna timu kadhaa ama kuna timu nyingine inafanya hivyo ili kufanya mambo fulani pale.
Kama ni kweli unachokisema, milioni 50 zinatoka upande wa pili, maana Simba ina kazi mbili, kupiga polisi na mbwa zake. Unalipata ninachosema? Kama kweli milioni 50 zimetoka upande wa pili kuelekea mechi ya Tabora United na Simba, maana Simba ina kazi mbili, kupiga mbwa, kupiga polisi na mbwa zake. Masai ukimnyang'anya sime, unajipigia makofi tu.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.